Barabara hizo zote ambazo ziko huko, zikiwa za Vita Road, zikiwa za nani, hazijawekwa murram tangu ya kaunti ianze kazi, since devolution. Na nataka kusema hivi, mambo na barabara katika sehemu hiyo ni mabaya sana, na katika wodi yetu ukiingia kuanzia wodi ya Maraga mpaka ya kule chini Kulusiru, kuna wodi ambayo unaona murram. Hata kule Mount Elgon kuna mawodi zingine unaona murram, lakini ya kwetu Chepyuk hakuna murram. Sasa sisi tunauliza MCA anaweka wapi murram yake? Na mabarabara zote ameweka katika framing kwa county ambayo haiwekwi murram. Na tukiulizia tunasikia mpaka na governor wanasema hii ni maziwa ya jioni. Unajua sisi ni wafugaji. Sisi ni wafugaji na maziwa ya asubuhi huwa yanakamuliwa ya kuuzwa, na jioni huwa ni maziwa ambayo watoto wanakunywa. Na kwa sababu bwana gavana amekuja kukunywa maziwa ya jioni ya wakati yake ya mwisho, ni ameweka utendakazi mbaya. This is happening at the time we have a deputy governor who is a lady from Mount Elgon. This is happening when we have a CEC from Mount Elgon. This is happening when we have the chairman for roads from our ward. And if you see these things happen, it is not happening because we don't know anything. You can see what has happened in the top government. Ukisikia Gen Z wametembea, serikali ikapangwa. Tunataka apange governor, apange serikali yake. Kama Chiengeka ameshindwa na barabara, atoke kwa hiyo kazi. Na hata katika parliament in the sitting, huyu MCA wetu atoe kwa chairman ya kuwa barabara, ya kuwa chairman ya barabara. Wengine watufanyie kazi. Those days ya kusema watu ya Mount Elgon walilala, tutatembeleana hapa hapa. Na tutamalizia hapa hapa. And others will follow, even those ones from Matulo, even those ones from Misikhu, even those ones from Mukuyuni will be here. Because this is the first voice that has come to the governor. Hiyo maziwa ya jioni tutagawana wote. Hakuna maziwa ya mtu ya kunywa jioni.